Vijana tayari wamekamilisha agano. Wewe kama wewe unaelezeaje furaha yako?
Mi furaha yangu nimefurahi kwa sababu wameondekana na tamaa za kidunia, kwa sababu watu ambao hawajafanya tendo kama hili hapa wengi wanaingia katika vishawishi vikubwa vya mambo ya dunia.
Okay, tuzungumze na wewe kama baba sasa. Wale pia ni vijana wako. Wewe kama wewe, cha kwanza tumekuwa tukiona watu wengi wakifunga ndoa kama hivi, lakini mwisho wa siku ndoa hazifiki mbali, zinavunjika. Huwa ni nini kinachangia au kinasababisha?
Kinachochangia kikubwa zaidi, la kwanza kutokuheshimiana, la pili kutokuwa na uvumilivu.
Kutokuheshimiana.
Kwa hiyo mtu ambaye anaingia kwenye ndoa anakutana na changamoto nyingi. Sasa katika changamoto hizo ndio maana watumishi wengi, wachungaji, tumemsikia mchungaji leo akiwaasa vijana wetu kwamba
Tazame kamera kidogo.
wawe wavumilivu, wawe wavumilivu. Wakiwa wavumilivu ndoa yao itasimama, itakuwa ni nzuri tu.
Kwa siri ya ndoa yao kudumu ni kuwa kuvumiliana.
Ndakia kuvumiliana na wale ambao wamepewa kazi ya kuwasimamia ndoa, sio kwamba ni mapambo, wana kazi kubwa sana ya kuwasaidia, ya kuwajenga na kuwaimarisha kwamba waishi kwa amani katika ndoa. Pia kubwa zaidi ni kuombeana.
Mungu abariki sana. Nani, kuna wageni hapa wanaingia. Ndugu yangu usingie baba, tusikie neno moja kwako. Habari nzima. Zungumza neno moja.
Vipi?
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Hongera sana.
Asante.
Tuko kwa ajili ya tukio la nani?
La ndugu yangu, mimi rafiki yangu anaitwa kwa jina mimi namfahamu anaitwa Kasanga.
Okay, tukio unalionaje ndani huko? Celebration inaendeleaje huko ndani?
Inaendelea vizuri, kinaona watu wana enjoy, mwenyewe nimeenjoy, nimefurahi. Niko poa kabisa.
Eh bwana, tunataka neno moja kwa rafiki yako. Unamwambia nini wakati sasa hivi anaenda kuanza maisha ya ndoa?
Nampongeza kwa hatua aliofikia. Na mwenyewe amenivutia.
Amekupotea.
Yeah, bado.
Bado hujaoa? Bado.
Amenishawishi.
Wow. Umesema nimeona ndani unaselebuka kweli kweli.
Ni kweli kabisa.
Kuna muziki usiosikia? Tuonyeshe basi afu uko unaondoka. Aha.
Yaani nicheze.
Bwana unatisha sana. Bwana mambo yako vizuri, Director ELISHADAI ndani huko kumefaana kweli kweli. Tumalizie na ndugu zangu hawa hapa. Mmependeza kweli kweli.
Asante.
Unaitwa nani?
Hilda.
Naitwa?
Hilda.
Sauti ya ngapi unaongea?
Hilda, Hilda.
Sauti ya ngapi unaongea?
Okay, naongea sauti ya pili.
Ya pili. Mbona unanikimbia sasa?
Hapana, sikukimbii.
Ongela. Bwana harusi, wewe unahusikaje kwanza katika sherehe hii?
Mimi ni bwana harusi, ni katibu kwenye kikundi chetu cha Kikoba. Yes, namfahamu kihivyo.
Unamwambia nini sasa hivi anakwenda kuanza maisha ya ndoa?
Ninachopenda kumwambia kwanza awe msikivu kwenye ndoa yake. Sawa, awe mvumilivu pia. Kwenye ndoa kuna mambo mengi.
Kuna mambo mengi. Mambo gani hayo? Mambo gani hayo?
Changamoto ni nyingi, ila inahitaji uvumilivu.
Tunataka moja. Ni zipi hizo ili wajiandae kisaikolojia?
Na changamoto ni za kawaida tu, lakini cha msingi ni uvumilivu na wapendane pia.
Ha? Unaendeleaje?
Naendelea vizuri.
Shikamoo.
Marahaba.
Okay, majina yako unaitwa nani?
Naitwa Musa Matayo.
Musa Matayo. Musa Matayo, naona umependeza na suti nyeusi.
Ndio.
Hongera.
Asante sana.
Kwa ajili ya tukio la nani?
La Kasanga.
Kwa ajili ya tukio la nani? Tukio la nani?
La Kasanga.
La Kasanga. Hongera sana.
Maarufu Kasanga.
Kutoka chini mpaka juu mzee wangu amemiminika milioni ngapi hapo?
Hapa kama 30,000 tu, sera nyingi.
30,000. Ah, baba. Okay, furaha yako ikoje baada ya ndugu yako huyo kukamilisha jambo hili la baraka ambalo amelikamilisha siku ya leo?
Ni furaha kubwa sana. Tunashukuru Mungu kila kitu kimeenda sawa. Tunashukuru Mungu kila kitu kimeenda sawa, mambo yameenda vizuri sana. Mungu ametutendea makubwa.
Okay. Nikiona hii hapa tunajua ni kamati.
Hii ni kamati.
Wewe mhusika kama nani kwenye kamati?
Mimi ni kama mjumbe wa kamati.
Mchango gani? Mjumbe wa kamati.
Ndio.
Tupo na mjumbe wa kamati. Mjumbe wa kamati, hebu tuhakikishie mambo yanayoendelea huko ndani. Yani kabla sherehe haijaisha, hatujafika hata kwenye muda ule wa misosi. Tutarajie nini?
Mtarajie mambo makubwa. Mambo makubwa, tutakula, tutashiba, tutakunywa mpaka mambo yataendelea vizuri.
Nimeona tukio limefana kweli kweli. Kila kitu kipo katika utaratibu mzuri, watu wanakunywa, wana celebrate mziki mzuri, kila kitu naona kimekaa katika usawa. Hongereni sana.
Asante, tunashukuru Mungu tulijiandaa vizuri na Mungu ametutendea.
Neno moja kwa Kasanga kijana wenu.
Kijana wetu tunamshukuru sana, ametenda mambo makubwa sana na bado ataendelea kutenda mambo makubwa. Tuendelee kumpa ushirikiano tu.
Okay. Ubarikiwe sana.
Amina.
Sasa utapata muda wa kuselebuka ndugu yangu, mbona uko nje au huku? Utapata muda wa kuselebuka kweli?
Nishaselebuka sana.
Usaselebuka. Tuonyeshe basi.
Ndugu yangu, watu ni muda sasa wa kupata chakula na tutakwenda kusikia maoni ya mmoja baada ya mwingine kuhusiana na tukio la hili letu siku ya leo. Ngoja tukaanze na ndugu yetu hapa. Habari ndugu yangu?
Salama.
Uko salama?
Salama kabisa.
Wewe unaitwa nani?
Naitwa Joseph.
Nani?
Joseph.
Joseph, unahusikaje katika sherehe hii?
Fanyika vizuri, tunamshukuru Mungu.
Unahusikaje?
Na mgeni tu.
Wewe ni kama nani kwenye tukio? Ni mgeni. Okay, unaelezeaje furaha yako siku ya leo baada ya vijana sasa kukamilisha agano hili?
Sikia vizuri kwa sababu wameingia kwenye chama. Kwa tunawatakia maisha mema.
Okay, umeoa lakini bado hujaoa.
Bado.
Unaambia nini vijana wenzako sasa?
Mungu asimamie.
Awasimamie. Ratia sana. Okay, tunaendelea. Njoo hapa. Dada, habari?
Safi.
Uko poa? Hongera kwa kupendeza.
Asante.
Unaitwa nani?
Esther.
Esther. Wewe unasikaje katika tukio hili?
Ah, wamependeza sana.
Kati ya bwana harusi na bibi harusi. Unahusikaje kati ya bwana harusi na bibi harusi?
Mi rafiki yao.
Rafiki yao. Kama rafiki unaambiaje rafiki zako sasa hivi wanakwenda kuanza maisha ya ndoa? Unawaambia nini?
Nawatakia ndoa njema.
Natakia ndoa njema. Kitu gani hautakipenda wakifanya kwenye ndoa yao?
Wamtangulize tu Mungu, wasigombane, maana ndoa changamoto.
Mbona kama vile umepoa, kama unaonea huruma vile. Ngoja tende atujibu huyu ndugu yetu. Kwema ndugu yangu.
Kwema vipi?
Safi kabisa. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Isa, ni dereva kutoka Wedding Cars.
Hongera kwa kupendeza kwanza.
Asante sana.
Imedondoka milioni ngapi kutoka chini mpaka juu? Naona unawaka ndugu yangu.
Kama 300 hivi
300 kwa ajili ya tukio la nani?
la Kasanga au Tumaini na Shadia.
Kasanga. Okay, furaha yako ikoje baada ya vijana sasa hivi kutimiza agano?
I say furaha yangu kwanza, mimi naendesha maharusi katika shughuli mbalimbali hapa Dar es Salaam. Katika shughuli ambayo nimeendesha dereva nimeenjoy, nisikufiche, ni hii ya leo.
Wow, bwana, kumbe tupo na dereva ambaye amehakikisha maharusi wetu wanakuwa katika hali ya usalama. Hongera sana.
Asante sana.
Unaambia nini sasa kwa sababu umehudhuria sherehe nyingi na umeona na huwa kwanza umeoa?
Ya, inshallah.
Umeoa.
Ya.
Wow. Huwa kuna changamoto nyingi sana. Maharusi wanafunga ndoa na baadaye ndoa zinakuja kuvunjika. Wewe umeoa, unaweza kuambia nini vijana au marafiki zako ambao wamefunga ndoa siku ya leo?
Kwanza hilo lipo, yani unaweza kawa kwanza umebeba maharusi, hilo wametoka kanisani. Kwanza nikupe kisa kimoja. Nishabeba maharusi, bi harusi alikuwa na mdomo sana kwenye gari.
Anaitwa Henry Official, anasema napatikana Kimzudi, Dar es Salaam.
Baada ya pale bwana harusi akamwambiaje?
Hongera sana kwa maharusi, pia nakupa saluti MC.
Aisee, mke wangu toka nimekuvalisha pete nimegundua kwamba unaongea sana kwenye gari. Tunaenda location kwenye tunaenda location kwenye picha.
Tupate documentary wakati huo wasanii wa nyimbo za Injili mjiandae.
Kwa hao watu aisee walikuwa na vibe, wanaimba kwenye gari. Kwanza nawatakia maisha mema, ni watu ambao wanaendana, wanapendezana.
Unatakia maisha mema.
Mungu awabariki.
Muda wa chakula huu sasa.
Asante.
Ila
Ila usisahau kwamba mimi ni dereva kutoka Wedding Cars. Mtu yote akiwa anahitaji usafiri, akiwa anataka Costa, Alphard, Range, tunapatikana, tuko Mwenge.
wakihitaji
Hii ni Wedding Cars.
Mitandaoni unapatikanaje?
Tunapatikana kupitia Wedding Cars. Ukiingia Instagram, andika Wedding Cars Dizim, unatupata. YouTube andika Wedding Cars Dizim, tunapatikana.
Namba huyu hapa. Ndugu yangu, habari ya uzima?
Mungu ni mwema, nashukuru Mungu.
Uko salama kabisa.
Niko salama kabisa.
Mbona sauti ya kuongea ni tofauti na ya pale mbele uliyokuwa unatoa?
Yes, kunakuwa na upako, unajua akishakuwa kwenye wingu basi mambo yanakuwa mazuri kweli kweli.
Hongera sana kwa kazi nzuri.
Nashukuru sana.
Nimependa ni MC ambaye unajali muda na burudani kama yote. Na sio burudani tu kuambia watu cheza na wewe, humo unacheza, unaruka, unaimba. Ndio kitu ambacho nimekiona cha tofauti na nimekipenda. Hongera sana.
Asante sana. Hii ndio tofauti ya MC muongoza sherehe na MC mshereheshaji. Umeweza kuona tofauti hapo kwamba MC mshereheshaji basi naye anakuwa ni pati ya sherehe, lakini MC muongozaji anaongoza tu, sasa hivi ni kucheza, yeye anakuja kukaa.
Okay. Kati ya sherehe.
Kwa hiyo huyu ni MC mshereheshaji.
Anakuja kukaa. Tukumbushe jina lake.
Anaitwa MC Msangi.
MC.
Maneno machache, burudani zaidi.
Wow.
Tumeanza sherehe hii takriban saa 2:30, lakini sasa hivi ni saa 5 inaelekea na robo, ndio tunaelekea kumaliza hivi. Tushamaliza zawadi, tunamalizia kula, 5:30 tumemaliza sherehe.
Okay, na ni kitu gani ambacho watu wakitarajie watakapomtafuta MC Msangi?
MC Msangi ukishamuhitaji kwenye kazi yako, hakikisha kwamba una uhakika wa vibe.
Hakika wa vibe.
Sherehe inachangamka.
Wow.
Sherehe ikichangamka, almost vinywaji lazima vibaki, kwa sababu watu wanacheza sana kuliko kukaa.
Lazima vibe. Wow.
Kwa hiyo kamati nyingi wanafurahia kwamba vinywaji vimebaki kwa sababu watu wanacheza sana.
Ndugu yangu hongera sana. Ile ulikuwa unachezaje ile? Tukumbushe.
Ile vibe ile hatari.
Unatisha sana. Wanakula leo. Ni mara chache sana naona maphotographer mnakula. Eh?
Kameramani, tunakusubiri.
Hamlagi bwana, mnasubiriwa kule.
Unajua kila jambo linaenda kwa wakati. Huu ndo wakati wetu wa kula. Kwa hiyo kila kitu tumeweka sawa, timu imekamilika. Mambo yako vizuri.
Unatisha sana mwanangu.